Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ha. Huku imeandikwa Musa Sima, mbunge wa Singida mjini. Kwa hiyo nataka wanaonyamrajogosi ya no. Omondo kwa rura kuko ari Simba ni arura ijori na ngojore chakao. Unyambwa oye! Wananchi oye! Simba oye! Yanga oye! Kwa hiyo natarajia kuona mnafanya vizuri. Kwa hiyo mtakuwa na jezi hii na sikutaka iwe ya Yanga wala au ya Simba. Iwe jezi peke yenu, yani rangi hii ya peke yenu wana Unyambwa. Tuko pamoja? Sasa tutakuwa na mashindano kama nilivyosema. Kwa hiyo namkabidhi Mheshimiwa Diwani jezi hii pamoja na mpira. Mheshimiwa Diwani. Pigeni makofi mengi sana. Ulifu wa fedha. Na kama unaonyesha dharau, maana yake hata hufai kwenda pale, unatakiwa kwenda polisi. Fedha za wananchi, fedha za serikali. 680,000 ya serikali. Bora hata ingekuwa zile za kwangu za mfukoni. Hii inayozungumza ya mfuko wa jimbo ya kwenu. Ipo kwa ajili ya wananchi. Miezi minne haijatoka. Leo naomba kuna siku ya pipe 50. Za wapi? Hata kama ungenunua zisingepungua 50 ziwe 100, mimi nilinunua 100, kwa nini ununua 50? Ndio maana nasema arudi kwa mwajiri wake pale akamwandikie kwa nini ameshindwa kutekeleza maelekezo ambayo tumeyatoa sisi kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata madawati, na kama sio ubadhilifu wa fedha. Na nitamshangaa na mwajiri atakaye kutetea wewe kwa miezi minne. Nitamshangaa sana. Na nitamshangaa mwajiri kama hatamchukulia hatua. Nitamshangaa sana. Kwa sababu ule mfuko unakaguliwa. Mimi mwenyewe ikionekana nimetumia vibaya, utanikuta PCB nimetumia vibaya mfuko wa jimbo. Utanikuta PCB. Mfuko una kamati. Uko kisheria, una sheria yake, sio kanuni. Una sheria na una kamati. Mimi ni mwenyekiti. Kamati inapitisha. Inakaguliwa. Ikishakaguliwa wanaleta ripoti. Anakuja mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Anakagua mfuko wa jimbo. Leo akikuta kuna fedha ilitoka haijafanya kazi yake, anayewajibika ni mkurugenzi pamoja na mimi. Kwa nini sisi tuwajibike? Ndio maana nimeamua kukagua hii miradi yote, fedha tuliyotoa mimi, fedha aliyotoa serikali. Sasa ili kuondoa hofu ya wananchi hao, na hata hichi ambacho mnakichangisha kitaendelea kutia hofu kwa sababu wameshindwa kuwaamini. Lazima mwajiri yule muandikie barua na mimi unipe nakala. Kwa nini umeshindwa kutekeleza maelekezo haya na fedha hii iko wapi? Hilo tu. Kama fedha ipo, tutumie utaratibu mwingine ili iweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Tofauti na hapo wala hatutaelewana. Naomba ukae. Huu wakati sio wakati sahihi. Nataka niwaombe ndugu zangu wananchi. Tunapochangishana, mkuu wa wilaya anajua anatoa ridhaa ya watu kuchangia. Watu akitoa ridhaa ya kuchangia, mkuu wa wilaya akakuta kuna uonevu unafanyika ama fedha iliyochangwa haijafanya iliyokusudia, maana yake na mkuu wa wilaya yule anaingia hatiani. Kwa nini aingia hatiani mkuu wa wilaya? 1,100, 100, 500 ni hela kubwa sana kwenye maendeleo. Hizi shule zote mmezijenga ninyi kwa michango yenu, serikali inakujaga kuongezea tu. Na leo mlipokubaliana 1,000, mimi sina ubishi nalo na napenda mfanye hivyo. Lakini wale tunaowakabidhi lazima wao wanakuja kutupa taarifa kwenye mikutano muhimu. Unatoa taarifa ya mapato na matumizi, si mchezo maisha. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Unyambwa, hili jambo mimi limenisikitisha na siko tayari kuendelea kulivumilia. Siko tayari kabisa. Niwe mkweli. Niwe mkweli kabisa.
Kwa muda Chache kwa haya ambayo tumkabidhi ilani, miezi michache ametekeleza kwa ufanisi mkubwa. Na naombeni wanaonyambwa, mpeni mashirikiano makubwa sana mheshimiwa mbunge. Atafanya makubwa zaidi Unyambwa, akishirikiana na mdogo wake Magwe. Sio mdogo wa umri, ni mdogo kwa namna ya nafasi. Mzee mdogo wa kumbe mbwana mzee huyu alafu yule mdogo kwa nafasi. Kwa hiyo nichukue fursa fupi. Niliongozana na mheshimiwa mbunge kuangalia utekelezaji wa ilani, ametekeleza kwa hali ya juu sana. Pigeni makofi mengi. Kwa haya, bila mashirikiano yasingefikia kwa haya mambo ambayo yamefanywa. Uongo kweli? Mpeni haki bwana mtu. Mcheza kwao, mcheza kwao, mandure ndo anagonjo, simo warendana. Kwa hiyo nichukue fursa ya kumpongeza, na kama nilitumwa na chama zitafika taarifa njema, na bado kazi kubwa itafanywa Unyambwa. Na vijana, ameonyesha mashirikiano kwa vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Pigieni makofi mengi mheshimiwa mbunge. Ameletea jezi, sidhani kama jezi Singida mjini zipo hizi.